Sasa kuna jambo ambalo linasumbua hasa kwa wazazi.
Mm. Mm.
Wazazi wanakuwa na wakati mgumu sana pale wanapowakosea watoto wao, kwa sababu kama tulivyoanza tukasema kwamba kwenye mahusiano kuna kukoseana, lakini vile vile katika mahusiano ni kuna fursa fulani.
Mm. Sasa. Mm.
Sasa mzazi amemkosea mtoto, mtoto ameumia, lakini mzazi anakuja kugundua kwamba amefanya makosa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baadhi ya wazazi wanapata shida kumwambia mwanangu, samahani, nimekukosea, naomba unisamehe mwanangu.
Mm. Msamaha. Mm. Mm.
Unawashauri nini wazazi wa namna hiyo?
Mm.
Na pili, tusaidie kwamba je, ni sahihi kwa mzazi kuomba msamaha kwa mtoto wake?
Asante mwalimu. Kwanza, kukosea na kukosewa ni sifa ya binadamu. Nianzie hapo. Yaani kukosea na kukosewa ni sifa ya binadamu. Sasa mtoto ni binadamu na wewe mzazi ni binadamu. Yaani kama wewe ni binadamu, maana yake ni sifa muhimu kabisa kukosea na kukosewa. Na tumezungumza kwa kirefu sana kwa habari ya mahusiano. Msamaha unajenga mahusiano. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni sahihi kwa mzazi kumwomba mtoto msamaha. Ingawaje wazazi wengi, mimi ni mzazi, wazazi wengi hawako tayari kuomba watoto wao msamaha. Na hicho kitu kinajenga uharibifu mkubwa sana kwenye mahusiano kati ya wazazi na watoto.
Na watoto.
Kwa sababu wewe mzazi usifundishe tu kwa kuzungumza. Kuna mahali inabidi wafundishe watoto wanajifunza maisha yako jinsi unavyoishi. Kama wewe nyumbani watoto wanakukosea, maana yake ni kwamba kama watoto wanakukosea huwezi kusamehe, hauwezi kuomba msamaha, unawakosea watoto huwezi kuomba msamaha, maana yake hata mke wako huwezi kumwomba msamaha. Hiyo ni shida. Hawa watoto unaowalea wako kwenye chuo nyumbani kwako, wanataka waone wewe unavyoishi ili wakopi na wenyewe kwenye maisha watakapoolewa au kuoa waweze kuishi, watakuwa na watoto, hawatakuwa na shida ya kuwaomba watoto wao msamaha. Kwa hiyo wewe kama ni binadamu, nimetangulia kusema kukosea na kukosewa ni hitaji muhimu la kibinadamu. Sasa wewe binadamu uwe mzazi, binadamu uwe mtoto, binadamu uwe manager, binadamu uwe wa cheo chochote, unayo sifa ya kukosea na kukosewa. Na ukikosewa usiposamehe, maana yake ni kwamba wewe uko kwenye gereza. Sasa ukimkosea mtoto wako kwa mfano, inaleta afya sana ukimuomba wewe msamaha. Watu wengi hawajui tafsiri ya hiyo, lakini tafsiri yake ni kubwa mno, ni somo kubwa sana kwa watoto. Yaani haijalishi, usiangalie ule baba wako au mama, kwa mtoto wangu mimi nitamwombaje radhi, muombe msamaha na utaona watoto watajenga kwa kuheshimu zaidi kuliko wanavyofikiri. Kwa hiyo ni sahihi kabisa mzazi, ni kitu ambacho unaweza ukajifunza kama hujawahi kufanya mtu, hata wazazi wanaotuangalia, kama hujawahi kumwomba msamaha mtoto wako amekukosea, sio rahisi, lakini ni kitu unachoweza kujifunza na kina afya sana kwenye mahusiano kati ya mtoto na mzazi.
Okay, kama nimekupata vizuri kwamba mwanzoni nilikuwa nazungumza kwamba unapokosea, sawa, na unaomba msamaha ni fursa kwenye maisha, Na nimekupata vizuri ulipokuwa nazungumza kwamba unapopata nafasi ya kuomba msamaha kwa watoto wako ni fursa kubwa, kwa maana kuna kitu kikubwa unamfundisha mtoto ambacho hata kiache kwenye maisha yake yote kwa sababu atajua umuhimu wa kusamehe kwa sababu ameona kwa wazazi wake kwamba wazazi nao huwa wanatoa nini?
Kabisa. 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 Kabisa.
Msamaha.
Wanasameheana.
Kwa hiyo ina maana hata yeye atapokuwa kwenye maisha yake atakuwa na utayari ule ule
Wa kusamehe na kuomba msamaha.
Kwa hiyo maana yake wazazi wote wakifanya hivyo, maana kwamba kile kizazi ambacho kitakuja kitakuwa ni kizazi bora
Sana sana.
Na yale mahusiano yataimarika
sana. Na ukumbuke maisha ya nyumbani ndio maisha yanayotuathiri hata kazini. Yaani vile ulivyomtengeneza mtoto wako pale nyumbani, unavyoishi maisha yako na watoto wako na familia yako kwa ujumla, yale maisha ndio tunayotoa nyumbani kwetu tunaenda kuishi, hiyo ni kazini, hiyo ni mtaani. Kwa hiyo nyumbani pale mzazi unapokosea kabisa usione tabu kumwomba mtoto msamaha. Yaani mimi niseme tu kwamba yani sio kitu cha kuombwa. Unapaswa wewe uombe, uone kabisa kama ni muhimu kuomba mtoto msamaha.
Asante sana.
Sasa kuna jambo ambalo limekuwa likisumbua sana, hasa katika ile eneo la msamaha. Wako wanaotutazama sasa hivi, kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya kitu kinachoitwa kutokusamehe. Lakini wako wengine wamepata madhara makubwa katika maeneo ya afya kwa sababu ya kutokusamehe. Lakini ziko familia, watoto kwa watoto hawaongei. Ziko koo tunavyozungumza sasa hivi
Ziko kwenye mashaka makubwa
makubwa. Baba mkubwa haelewani na baba mdogo, au mama mdogo haelewani na mama mkubwa. Kwa hiyo na wale watoto wanakuwa hawaelewani kwa sababu kuna jambo lilifanyika hawakusameheana. Kumekuwa na ufa mkubwa, na kama wakikutana basi wala tutakutana labda kwenye misiba, basi kwenye yale matukio muhimu muhimu tu.
Sasa
Unaweza kuwashauri ili kile kilichobomoka kiweze kurejea, ili ile sumu ambayo imejengeka watoto wasije wakarisi ile sumu.
Sasa mwalimu, mimi ninachoweza kusema kama wewe ni mcha Mungu, unamwogopa Mungu, inabidi urejee Mungu anataka nini katika hilo eneo. Na ndoa nyingi zimeingia kwenye mashaka kutokana na kitu kidogo tu hiki cha msamaha. Yaani ni kitu kidogo sana lakini kina uzito sana. Kweli nimekukosea mke wangu, naomba unisamehe. Haikupunguzii wewe kuwa mwanaume, haikupunguzii wewe kuwa kichwa cha nyumba, unaona? Na mama umekosea. Kweli unachoniambia baba, naomba unisamehe. Mimi nilikuwa sijui. Inawezekana ulikuwa unajua, unafikiri ndivyo unavyofanya ni sahihi. Ninaomba kwa kweli unisamehe. Lazima kuwepo na namna ya daraja, mkae pamoja muweze kutengeneza, kwa sababu sisi binadamu hatukuumbwa kwa sifa ya mafarakano. Sisi Mungu ametuumba tukiwa na ufahamu. Sasa wanyama kama wanagombana hawawezi kujisuluhisha, na sisi binadamu tuishi tushindwe kujisuluhisha, kufikia stage hata ya ndugu na ndugu wasiweze kuongea au kushirikiana kwenye mambo ya kijamii au ya kifamilia. Hapana, hatupaswi kuishi hivyo. Tunapaswa kuishi kwa kuvumiliana, kwa kupendana, na tukitanguliza upendo, hautaangalia makosa yangu, hautaangalia nimekosea mara ngapi. Hata kwenye Biblia wanafunzi wa Yesu walimuuliza siku moja, mtu anikosea mara ngapi? Mara saba. Wao walifikiri saba ni mara nyingi, lakini Yesu akawaambia, mimi sikwambii mara saba, hata saba mara 70. Saba mara 70 maana yake ni 490. Hivi niambie, unayemnunia kwa mfano amekukosea mara mia ngapi? Inawezekana ni mara moja tu, lakini unashindwa kumsamehe. Mwingine unamwambia kabisa kwamba mimi nikifa hata kwenye kaburi yangu usifike. Hicho ni kifungo, sijui kifungo cha maisha. Kwa hiyo kwenye ndoa, kwenye mahusiano yawe ni ya ndugu kwa ndugu, ni muhimu sana kusameheana sana, na kila mmoja akijiona kwamba yeye hana haki, kwa sababu kitu kingine kinachovuruga uhusiano ni kujiona kwamba wewe unatenda tu haki. Naam. Labda baba anaona yeye kwa sababu ni kichwa cha nyumba, yeye ana haki tu. Mama naye anaona mimi bana, labda kuna kitu fulani namzidi mume wangu na mimi na haki. Sasa ukichukulia kwamba mimi ninaweza nikawa ni mkosa, alafu na wewe mwenyewe baba ukasema na mimi naweza kuwa ni mkosa, maana yake ni kwamba umefungua mlango wa kusaidiana. Mimi Mwalimu Peter naweza nikakukosea mimi bila kujua, lakini ukinionyesha nikampata ndugu yangu Mwalimu Peter, nakushukuru, mimi nilikuwa sijui, naomba nisamehe sana ndugu yangu, wala isivuruge undugu wetu au uhusiano wetu. Kwa hiyo kweli kama unavyosema, swala la kutokusamehe na kuchukuliana katika ndoa limevuruga ndoa nyingi, limevuruga familia nyingi. Lakini watu mnaotutazama, ni muhimu sana kusamehe, ni kwa faida yako wewe mwenyewe, sio kwa faida ya mtu unayemsamehe. Maana yake ni kwamba ukisha samehe, hata kama nikikuomba msamaha lakini wewe usinisamehe, mimi nimeshamaliza, namwachia Mungu. Sisi tunatakiwa, kwa mfano, mtu aliyekukosea umsamehe kabla hata hajakuomba msamaha. Sasa upate hata nafasi ya kuweza kumsaidia kwa maana ya kumsamehe kabla hata ya hapo, kabla ya yeye kuomba msamaha.
Tukiishi hivyo tutaishi maisha mazuri sana, tutatengeneza kizazi ambacho kina watu wanaosamehe, wanaojitambua, na tutaimarisha mahusiano sana katika jamii na dunia nzima.
Asante sana. Bila shaka kuna jambo kubwa ambalo umejifunza katika mahusiano na nafasi ya kusamehe na kuchukuliana, jinsi ilivyo muhimu sana katika mahusiano. Karibu sana katika Nuru ya Maisha. Sasa labda swali la mwisho ambalo ni muhimu sana. Wanaume wengi, sio wote, wengi, nataka sasa uwashauri, wanapata tabu sana kuomba msamaha kwa wake zao, kwa watu ambao wako pamoja kwenye mahusiano.
Sasa
Wanapenda lakini wanaona tabu.
Sasa
Unawashaurije?
Wanaona ni kudhalilika. Na kimsingi mwalimu, yani wanaume walio wengi wako katika namna, katika hali hiyo, wako katika kifungo kweli. Mtu anaona kabisa nimekosea, lakini anaona tabu kweli kumwambia mke wake nimekosa. Kama unachoweza kuambia tu kwa kifupi, kama unataka kuishi maisha ya ndoa ya furaha, usione kazi kuomba mke wako msamaha. Kama unataka kuishi maisha artificial, yaani mnaishi ndani, watu wanaona kama jamani, Mr. and Mrs. Peter wanaishi, lakini mkiwa ndani huko mko jela. Usiombe msamaha kwa mke wako akikukosea. Tangulia kusema, yani kukosea na kukosewa ni jambo ambalo sio la ajabu, linategemewa kabisa. Unaona? Na ni fursa. Mimi nikikukosea ni fursa ya kuimarisha mahusiano yetu. Ninapokukosea mke wangu, ninapomkosea mke wangu, maana yake ni kwamba na mimi nahitaji sasa akinionyesha kosa langu. Tena wakati mwingine wala nisisubiri anionyeshe, nipate nafasi mimi ya kumuomba mwenyewe. Na tuna chumba chetu cha faragha, mahali tunapokaa sisi wenyewe wawili, asipokuwepo mtu mwingine anayetuingilia, naambia mke wangu, lakini pale mimi kwa kweli nimekukosea mke wangu. Najua wanaume tunakuwaga na maneno machache. Naomba kwa kweli katika lile unisamehe. Na wewe mwanamke sasa ukisikia mume wako amefika hapo, yani kwa mwanaume, yani hapo ndiye amejidhalilisha kiwango cha kupita. Kwa hiyo ukisikia mume wako anafanya namna hiyo anakuomba msamaha, na wewe usichukulie sasa kuanza kumkumbusha mambo ya zamani. Ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Yaani hapo mwanaume ndiye ameshajitahidi, amejidhalilisha kiasi cha kutosha. Yaani hiyo ni jasiri. Unaona? Kwa hiyo wewe chukulia ule ni msamaha, mpende kama ulivyokuwa unampenda mwanzoni, ili mahusiano yenu yaweze kuimarika. Unajua mwalimu, kuna mahali mimi Mungu alinifundisha. Biblia inasema Kristo ni kichwa cha kanisa na mume ni kichwa cha mke. Unaona? Sasa ukitafsiri, ukiomba vizuri, ukaomba Roho Mtakatifu akutafsiria hilo neno, lina maana kubwa sana. Kuna mahali pengine Biblia inasema ishini nao kwa akili. Huko anasema mume ni kichwa cha mke. Alafu huko anasema ishini nao kwa akili. Maana yake wewe unayo nafasi ya kumsaidia sana mwanamke pamoja na mapungufu yake. Ni chombo ambacho kinaweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika nyumba na katika jamii. Nyumba zote ambazo zimevurugika ni zile nyumba ambazo hazina wanawake ambao wanaojitambua. Kwa hiyo mwanamke anayejitambua akikutana na mwanaume anayemsupport, hiyo nyumba haitapungukiwa na kitu chochote. Haitapungukiwa na upendo, haitapungukiwa na chakula. Lakini swala la kuomba msamaha sio tu la mwanamke peke yake, hata mwanaume unayo haki kabisa ya msingi kumwomba mke wako msamaha.
Okay, asante sana. Sasa katika maelezo mazuri ambayo umetusaidia, sasa hebu nisaidie, kuna wanawake ambao Mungu amewapa wanaume ambao ni wazito kwenye kuomba msamaha. Sasa wanawake wa namna hiyo unawashaurije ili waweze kuwasaidia waume zao?
Nyumba nyingi zilizoharibika, ndoa nyingi zilizoharibika ni ndoa ambazo zina wanawake ambao hawafahamu huo wajibu. Wajibu wa kwanza wa mwanamke, Biblia inasema ni msaidizi. Na watu wanafikiri msaidizi ni mtu mdogo. Msaidizi ni mtu mkubwa sana. Yaani wajibu wako mwanamke ni kumsaidia mwanaume katika mapungufu yake. Wewe ndio unakamilisha. Unaona? Tumeona sisi nyumba kuna mahali mwanamke anakaa hata miaka ikawa 20, lakini anachukuliana na mume wake.
Mwisho wa siku mume anafika mahali anakubali kwamba kumbe Mungu alinipa mwanamke.
Mm.
Kumbe miaka yote hii wimbo alikuwa anaimba alikuwa anamaanisha hivi.
Mm.
Unaona? Lakini usimnyime heshima yake, lazima muheshimu.
Mm. Mm.
Lazima muheshimu, lakini kazi yako ni kumsaidia mume wako katika yale mapungufu. Kuto kusamehe ni kilema, ni upungufu, mimi naweza kusema.
Mm.
Lakini kuna siku itafika atasema kabisa kwamba mke wangu mimi nilikuwa sijui, naomba nisamehe.
Mm.
Muda mwingi nimeishi hivi, lakini kwa kweli kumbe nilikuwa naishi tofauti.
Mm.
Tumeona watu sio mmoja wala wawili.
Mm.
Anafika mahali yani mwanaume yeye anajiona ni mwisho, anakosea mpaka watoto wadogo mliozaa wanaona kabisa kwamba baba hapa anakosea.
Mm. Mm.
Lakini ipo siku kwa hekima ya mama anafika anasema, da, mke wangu naomba nisamehe.
Mm.
Sijui kama nimejibu vizuri swali lako.
Umejibu vizuri sana. Sasa tumekaribia kufika mwisho, na Mungu yuko pamoja na sisi hapa, na Mungu yuko pamoja na mtazamaji ambaye anatuangalia sasa.
Amen.
Hebu sema neno la Mungu kwa ajili ya watazamaji, na hasa katika ile eneo la mahusiano, ili huyu anayesikia ambaye yuko katika mahusiano ambayo hayako vizuri, Mungu apate kumkumbuka. Mwambie kitu Mungu kwa ajili ya mtazamaji wetu. Karibu sana.
Asante. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya nafasi Mungu ambayo ametupa ya kuzungumza na watoto wako wa kike na wa kiume kupitia nafasi ya teknolojia ya televisheni mtandao. Ninaomba Mungu, mbegu ambayo tumekwenda kupanda kupitia kipindi hiki ukaikuze wewe mwenyewe. Kama kuna mtu alikuwa anafarakana na mwenzake kwa ajili ya kukosa tu maarifa haya ya kuomba msamaha, Mungu tunaomba ukamsaidie. Baba, tuna imani utakwenda kutusaidia hata sisi. Asante kwa ajili ya mwalimu wetu, asante kwa ajili ya wale wote waliohusika katika kuandaa na kutengeneza kipindi hiki. Tunaomba Bwana, yale mafuta tuliyoachilia, Roho Mtakatifu kaendelee kuwafundisha pale ambapo sisi hatukuweza kuzungumza, ukamfundisha mmoja baada ya mwingine kwa kadri ya hitaji la kila moyo wa mtu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana mpatanishi na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.